Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ni kukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za wajawema waliotangulia tutaangazia maisha ya Sheikh Abdallah bin Daud ambaye alikuwa ni lulu ya Watanzania katika fani ya Qur'ani na tajwidi. Sheikh Abdallah bin Daud amezaliwa mnamo mwaka 1980 mkoani Dodoma, ambako huko alikuwa akilelewa na wazazi wake wawili. Shekhe huyu ametokea katika familia ya Kikristo ambapo na yeye mwenyewe pia alikuwa ni Mkristo. Ulipofika mwaka 1992, Sheikh Abdallah bin Daud aliamua kusilimu kwa hiari yake mwenyewe akiwa na umri wa miaka 12, ambapo shekhe aliyemsilimisha alikuwa akiitwa Sheikh Muhammad bin Ali bin Uthman maarufu kama Abul Barakati. Sheikh Muhammad bin Ali maarufu kama Abul Barakati alistaajabu sana pale alipogundua kuwa kijana huyu ametoka katika dini ya Ukristo, lakini kuna baadhi ya sura katika Qur'ani alikuwa ameshazihifadhi tena kwa ufasaha kabisa. Na hii ni kulingana na kuwa alikuwa akiwasikia baadhi ya watoto wenzie walivyokuwa wakisoma sura hizo. Basi hapo akajikuta anapenda Qur'ani na kuhifadhi baadhi ya sura hizo bila hata kufundishwa. Mwalimu wake wa kwanza Sheikh Abdallah bin Daud, ambaye alianza naye elimu ya awali kabisa, alikuwa akijulikana kwa jina la Ustadh Juma bin Khamis wa Masjidi Darussalam. Baada ya hapo, Sheikh Abdallah bin Daud aliendelea kupata elimu yake ya msingi katika Madrasatun Najah iliyopo chini ya Sheikh Muhammad Ali Uthman na Sayyid Hussein Kullatain, ambayo madrasa hiyo kwa sasa inasimamiwa vyema na rais wa madrasa hiyo maarufu kama Skaba Skuba. Ulipofika mwaka 2001, Sheikh Abdallah bin Daud alisafiri kuelekea mkoani Tanga, wilaya ya Lushoto, chini ya Sayyid Hussein Al-Badawi, ambako huko alijikita katika ubobezi wa Qur'ani na fani zake. Mwaka 2005, Sheikh Abdallah bin Daud alielekea nchini Yemen, Darul Mustafa, ambako huko alichukua elimu yake ya bachelor degree ya Qur'ani na akapewa ijaza na akaanza kuhifadhisha Qur'ani huko huko nchini Yemen. Sheikh Abdallah bin Daud aliweza kuhifadhi Qur'ani kwa njia zote na viraa vya aina zote. Mnamo mwaka 2012 alielekea nchini Uingereza katika jiji la Manchester, na huko akaamua kuongeza elimu yake na akafanikiwa kusoma elimu kwa level 1, level 2 hadi level 3 Health and Social Care. Mwaka 2009 hadi mwaka 2011, Sheikh Abdallah bin Daud alihudumu kama mwalimu wa Madrasatun Najah iliyopo Kigamboni, ile ambayo yeye alipata elimu ya msingi kutoka katika madrasa hiyo. Ilipofika mwaka 2011 hadi mwaka 2014, alikuwa ni mwalimu wa Tahfidhul Qur'ani nchini Malaysia. Mwaka 2015 mpaka 2017, Sheikh Abdallah bin Daud alikuwa ni mwalimu wa akademi ya Kiislamu nchini Uingereza.
Kuanzia mwaka 2017 mpaka siku ya kufariki kwake, Sheikh Abdallah bin Daud alikuwa ni mwalimu mkuu na imamu katika taasisi ya Al-Hudawiya iliyopo Manchester nchini Uingereza. Sheikh Abdallah bin Daud pia aliwahi kushiriki mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tajwidi nchi mbalimbali na kujizolea nafasi ya tatu na nafasi ya pili na nafasi ya kwanza. Mwaka 2010 Sheikh Abdallah bin Daud alishiriki mashindano makubwa ya Qur'ani nchini Iran na hapo akawa mshindi wa pili. Mnamo mwaka 2018 alishiriki mashindano nchini Indonesia na kupata nafasi ya 9. Mwaka 2019 alishiriki mashindano ya dunia nchini Kuwait na kuwa mshindi wa kwanza. Mwaka 2020 Sheikh Abdallah bin Daud alishiriki mashindano ya Qur'ani ya kidunia nchini Qatar na kushika tena nafasi ya kwanza. Huyo ndio Sheikh Abdallah bin Daud, lulu ya Watanzania.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Kutokana na mafanikio aliyoyapata Sheikh Abdallah bin Daud katika nyanja tofauti tofauti, nchi mbalimbali duniani kote zilimpendekeza kuwa jaji wa mashindano ya Qur'ani. Sheikh Abdallah bin Daud alikuwa na mahusiano mazuri sana na Mheshimiwa Mufti Abu Bakar bin Zubair, Sheikh mkuu wa Tanzania. Kutokana na adabu nzuri na tabia njema aliyonayo Sheikh Abdallah bin Daud, ilimvutia sana Mheshimiwa Mufti Abu Bakar bin Zubair na kumfanya kijana wake wa karibu na kama mlezi wake. Sheikh Abu Bakar bin Zubair alimteua Abdallah bin Daud kuwa jaji wa mashindano ya Qur'ani Afrika chini ya taasisi ya Mfalme wa Moroko na kukifanyia kazi vyema kitengo hicho Sheikh Abdallah bin Daud. Kutokana na mchango mkubwa aliyoufanya Sheikh Abdallah bin Daud, taarifa za kifo chake ziliushtua ulimwengu wa Qur'ani kutoka sehemu mbalimbali duniani kote. Nchi takriban 35 zilituma salamu za pole kwa Mheshimiwa Mufti Abu Bakar bin Zubair. Sheikh Abdallah bin Daud alikuwa akijulikana vyema kwa tabia zake zilizo nzuri zilizowavutia watu wengi na uchamungu wake uliopo katika maisha yake. Watu wa karibu yake ni wengi sana Sheikh Abdallah bin Daud, lakini kiukweli huwezi kumtaja marehemu Sheikh Abdallah bin Daud bila kumtaja rafiki yake, swahiba wake, mshauri wake na kaka yake kipenzi kabisa ambaye sasa ni shekhe wa wilaya ya Kigamboni, naye ni Sheikh Abdallah Idi Al-Hadharami. Huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Sheikh Abdallah bin Daudi, ukaribu usioelezeka kiasi cha kujua mengi ya marehemu Sheikh Abdallah bin Daud.
Marehemu Sheikh Abdallah Daud alisifika kwa tabia njema za upole, utulivu, huruma, unyenyekevu na uchamungu. Daima alijipenda kuwa mchache wa maneno na mwingi wa vitendo. Katika maajabu yake ya uchamungu ni kwamba Alipotoka hospitali mara ya kwanza Muhimbili wakati anauma, alihesabu na kuandika swala zote alizokuwa anadaiwa wakati amezidiwa. Na aliporudi kabla hajasafiri, alianza kulipa kipindi cha swala. Kila kipindi alikuwa analipa idadi maalum na kuandika kwenye daftari na kutiki mpaka akamaliza swala zote.
Ya salam. Allah subhanahu wa ta'ala ampe kauli thabit na amuondolee mazito yote ya kaburini. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم افتح ابواب السماء لروحه، اللهم لقنه حجته، اللهم جاف الارض عن جنبيه، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم افتح ابواب السماء لروحه، اللهم لقنه حجته، اللهم جاف الارض عن جنبيه، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم افتح ابواب السماء لروحه، اللهم لقنه حجته، اللهم جاف الارض عن جنبيه، اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذب هذا الميت، واخلف خلفا صالحا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
Sheikh Abdallah bin Daud amefariki tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2023 nchini India kwa maradhi ya kansa ya ini. Inasemekana kuwa baadhi ya ishara njema zilionekana katika mwili wa Sheikh Abdallah bin Daud pale ilipofika wakati wa kuoshwa kwake. Moja ya mashekhe walioshiriki kuosha mwili wa Sheikh Abdallah bin Daud alikuwa na haya ya kusema.
Mashaallah, na kitu kilichonifurahisha leo walidna samahat almufti Sheikhna Sheikh Abubakar kwamba ni mazishi haya, lakini kila mmoja ana furaha. Sasa inakuwaje huzuni na furaha? Naam, hii ni reflection au inikas ya furaha alionayo yeye huko. Ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi. Unajua hao ibadi walioko huko ni kina nani? Ala rasihim sayyidul kaunain wa jaddul hasanain Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuko na mabwana, yuko na mitume, yuko na shuhada, yeye mwenyewe ni shahidi. Mata fil ghurba, mata mabtunan, ana shahada mbili mbali na Qur'ani na wengine. Alhamdulillah. Kwa hivyo nashukuru, na sisi katika kuwajibika kwa niaba yenu jambo la kumwosha tulikuwa pamoja. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Lahat anawinu saada, yani ule uso ukiutizama, wa idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira, sura zinang'aa masha Allah. Hata kuna rafiki yangu mmoja pale ananiambia, sabuni vipi Sharifu? Namwambia utizame uso, unataka sabuni? Huwa na Qur'ani hana haja ya sabuni, hana haja chochote. Uso unang'aa na sura zinakuwa, mdomo unatabasamu, mpaka katika kutiatia zile pamba na nini, mdomo uliuacha vile vile. Nikasema Ismail yake sitaki kuiharibu hii. Alhamdulillah.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله.
صدق الله العظيم.
Sheikh Abdallah bin Daud ameacha wajane wawili na mayatima wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awakuze vyema watoto wake hawa katika njia iliyo salama na makuzi ya maadili ya Kiislamu. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake na alijalie kaburi lake kuwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya watu wa Janna, na amwingize Jannatul Firdaus pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar al-Maruf Maalim Rama. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yako hii ya Neema ya Uislamu Online TV. Nia na madhumuni ni kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.